Ninawasalimu hamjambo wapenzi watazamaji. Karibu ili niendelee kuwapakulia na kuwamegea yale ambayo yameweza kutendeka na kujiri katika taifa letu la Kenya. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Ukiendelea kunikopa lako sikio pamoja na kupiga subscription, hiyo ndio support ambayo utakuwa umetupea. Please. Nyinyi ni watu wa nguvu, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Serikali hii sasa ya Bwana Ruto imeweza kupoteza focus. Haina focus completely. Ninamaanisha nini nikisema kwamba hawana focus? I want you keenly to follow this. Angalia hapo. Wanasema hivi: we plan to launch nationwide road shows to raise awareness about overseas job opportunities. We plan to launch nationwide road shows to raise awareness about overseas job opportunities. Kwa lugha ya Kimombo, yani ya Kiswahili, kwa sababu tumesoma Kimombo, sasa tuweze kugeuza kwa lugha ya Kiswahili ili sisi wote tuweze kuelewa kile ambacho tunamaanisha. Serikali ya Bwana Ruto kupitia kwa waziri wa wafanyakazi hapa nchini Mr. Alfred Mutua, wanasema kwamba wapo na mipango ya kuweza kuanzisha road shows. Road shows tunaweza itaje kwa lugha ya Kiswahili ambayo tunaweza tukaelewa? Misafara barabarani ili kuweza kuwaelezea uzuri wananchi, vijana wa Gen Z, akina mama zetu, baba zetu, uzuri wa kuweza kuwapeleka watoto rubaa za kimataifa waende wafanye kazi pale. Naona kuna ukora unaoendelea hapa. Naona kuna ukora ambao unaendelea hapa. Aidha, William Ruto ameweza kurecruit agents aweze kuchukua watu upande wa rubaa za kimataifa. For our sisters and brothers wenye wako upande wa Qatar, Saudi Arabia, they can tell you that kipindi ambapo wanatoka hapa nchini Kenya kuelekea maybe Saudi Arabia, Qatar, they must pass through an agent mwenye anakuconnect na kazi pale. Huyu agent kuna commission ambayo unampea aenda kutafutia kazi almost 60,000 or 50,000. For me, I was conned 40,000 2022 during the World Cup. Nani anakumbuka ile World Cup ya 2022? I was conned 40,000. Mzazi wangu nilienda nikaongelesha mzazi, akauza miti. Wakati huu by the way sikuwa nimeanza hii podcast yenye tunazungumza hapa. Nilienda nikaongea na mzazi. Hii podcast nimeanza 2023 April baada ya kuweza kugonga kila kona, sina mahala pa kwenda. Nikazungumza na mzazi wangu, akauza miti, akauza na vitu kidogo, ikafika 40,000 kwa sababu kazi ilikuwa imekosa Kenya. Nikamwambia mzazi, nataka kuenda Qatar, kuna agent ambayo nimeweza kupata kutoka upande wa Eldoret, atuchukue upande wa Qatar tuende kukua beach boy. Inaitwa beach boy sama ni boy sama nini? Yaani unakuwa watchman wa karibu na beach. Unakumbuka ule wakati wa World Cup, unajua sasa watu walikuwa wamejaa wengi pale, so ulikuwa unaelekeza, tulikuwa tumeambiwa kwamba unaenda kuelekeza watu, hapa ndio swimming pool, hapa ndio mnaenda kupiga mbizi, nini nini nini. So tukatoa 40,000. Kuna jamaa fulani kutoka Eldoret, hizo 40,000 sijawahi ona hadi wa leo, zilipotea hivyo. So mkisikia Eldoret is a crime scene, ni ukweli. 40K zangu ziliweza kwenda. So William Ruto is like planning to have some agents wa kuweza kuwachukua Wakenya kutoka hapa nchini Kenya kuelekea maybe Australia, Kuelekea maybe Qatar, Saudi Arabia, Cuba, Bahrain pamoja na mataifa mengine ili kuweza kuwatafutia kazi. So William Ruto is not after kuweza kuwatafutia Wakenya kazi. He is after making money. Ask our sisters and brothers wenye wako upande wa Saudi Arabia, Qatar. They can tell you wanalipa some commission ili waweze kwenda. So William Ruto anataka kuleta kampuni yake ya agents. So wewe unaenda una register, unatoa kiasi fulani cha hela, unachukuliwa. Hizo hela zinaenda wapi? Kwa kampuni ya Bwana Ruto. Bwana, hii Kenya ni akili. Unaona venye tunachezwa? Bwana Ruto amesema hivi, serikali yake inataka kuweza kuanzisha mizunguko ya kote nchini kuweza kuwafunza wananchi uzuri wa kuweza kuwapeleka watoto wao Saudi Arabia, Katari, upande wa Bahrain, Dubai pamoja na mataifa mengine waende kufanya kazi pale. Just imagine ule ushuru ambao tunatoa kila mwezi uende kufanya maendeleo kwa serikali. Ule ushuru unaenda kutumika kupea watu accommodation, kuwekea watu gari, mafuta, kuwanunulia lunch, maji, ili wapite kote nchini kuwaelezea wananchi kwamba mkiwapeleka watoto upande wa Saudi Arabia watapata kazi pale, mkiwapeleka watoto upande wa Dubai watapata kazi pale. Let me ask you, kwani hayo mataifa yaliweza kuunda ajira kwa vijana ukasema kwamba sasa hizi 100,000 job opportunities ni za Wakenya, hizi 500,000 job opportunities ni za Wakenya? Do you think there is a country yenye imeweza kuweka kazi kando ya Wakenya? Mambo yamechemka hapa. Now, what is William Ruto's intention of starting a nationwide crusade to educate Kenyans about the overseas job opportunities? Wacha nikwambie, everything in politics is well planned, well scripted to achieve a specific objective. Nothing in politics happen just out of a mere coincidence. In politics, I can repeat it. In politics, everything is well planned, well scripted to achieve a specific objective. Objective number one, William Ruto ameanza kampeni za mapema kwa sababu amegundua kura nyingi katika taifa letu la Kenya ni kutoka kwa vijana between 20 to 29, 30 there. Anataka kuweza kuwatongoza wananchi haswa vijana wa Gen Z kwamba atawatafutia kazi upande wa rubaa za kimataifa, awatulize, waache hasira nyingi ambayo wako nayo kuelekea kwa utawala wake ambao umeweza kupoteza focus. So objective ya William Ruto amemulika 2027. But what is the main reason? Tumemalizana na objective, but what is the main reason? Sababu gani kuu ambayo imeweza kumfanya William Ruto kuanzisha road shows za kuweza kuwafunza wananchi kuhusiana na kazi za rubaa za kimataifa? Number one, he want to divert the Kenyan attentions from Morara Kebaso's diaries, Vampire Diaries. You know, Morara Kebaso has been exposing William Ruto as a liar, as a corrupt leader, as a liar. William Ruto lies. If I can, kama ninaweza nikakuwekea kanda moja ya Morara Kebaso Kuna penye nimeweza kumuona leo akiwa upande wa Kitengela. By the way, watu wengi walikuja sana mahala ambapo alikuwa anazungumza na wananchi, anawaambia kwamba William Ruto lies all the time. Alafu niweze kukuelezea hoja yangu ambayo William Ruto alikuwa anataka kufanya. Nataka uweze kusikiliza hapa ndio ugundue kwamba intention ya Bwana Ruto ni kudivert akili za Wakenya kutoka kwa Morara Kebaso's Vampire Diaries kwamba yeye ni muongo. Nataka usikie. Nataka usikiliza hapa.
Ruto lies and all the time, and that is his nature. Nataka niwaambie hivi watu wa Kitengela. Ruto lies and all the time, and that is his nature. Nataka niwaambie hivi watu wa Kitengela, hii serikali yetu ya Kenya itabidi tusimame tuitetee, sawa sawa. Itabidi kila Mkenya atokee atetee taifa ya Kenya, na hatubembelezi na hatuombi ruhusa. Kenya ni home, Kenya ni home. Wametuzoea, kazi yao ni wizi wizi bila kazi.
So Bwana Ruto wants to divert the Kenyan attention from Morara Kebaso's Vampire Diaries of exposing him as a liar. Kumbuka kwamba kuna kipindi ambapo William Ruto amekuwa akisema kwamba nimeenda Saudi Arabia, nimeenda upande wa Germany, nimeenda upande wa Cuba, upande wa Katari, upande wa USA wamenipea 500,000 job opportunities, 600 job opportunities, 600,000 job opportunities. Hadi wa leo hatujaona Mkenya akienda pale. So anataka kuweza kuambia kwamba zile kazi ambazo niliweza kuwatafutia ziko na hajaweza kutimiza zile ambazo aliweza kuambia. So William Ruto anataka kudivert akili za Wakenya. Na nielewa. Number 2, William Ruto wants to engage with Kenyans so that they can trust him. I don't know whether there is a Kenyan who can trust Ruto at this time because tangia kipindi cha kampeni amekuwa akiwapea ahadi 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 mpaka sasa hivi bado hizo road shows zitaenda kuwapea ahadi za upuzi. But you know what, ladies and gentlemen, Wakenya wameweza kukataa hizo kazi ambazo wanasema eti kwamba wanakuja kuwafunza eti kwamba wawapeleke rubaa za kimataifa waende kufanya kazi pale. Ninaomba tuweze kupitia comment mbili tatu ndiposa uweze kuelewa kila ambacho ninazungumzia, jinsi ambavyo Wakenya wameweza kukataa. Unanielewa? Ha? Sikiliza hapa. Advertise how the other government have created more than enough job opportunities for their citizens, while in Kenya we are eating kutenga kupanga within 6 months. Lord have mercy. Yani eti William Ruto ameweza kuweka gari mafuta aende kutangaza eti kwamba Saudi Arabia wameweza kuunda kazi nyingi zimetosha wananchi wao mpaka wanahitaji wananchi kutoka Kenya. Aende kutangaza eti kwamba Cuba wameweza kuunda ajira nyingi mpaka zimeweza kushinda wananchi wao wanataka. Yani William Ruto sijui who bewitched Ruto. Aya, Amo Jeruyot akasema hivi, mpeleke watoto wenu kwanza ndio tukuje. Amo Jeruyot amemwambia William Ruto hivi, tunataka Charlie ni Ruto, tunataka ule kijana wake ambaye ni pilot watangulie kuelekea upande wa Saudi Arabia, waende wafanye kazi pale, alafu tutawafuata. Watangulie kuelekea upande wa Israel, waende wafanye kazi pale, tutawafuata. Alafu maoni ya mwisho ni kutoka kwake James Slick akasema kwamba naona influence ya kina US and EU hapa. Badala tuunde jobs, hata majuu wali take time na kujiamini wafike mahala waliko. Tujenge nchi yetu, wanataka kupora mali ya umma, backward thinking. So wanasema hivi, huyu Mkenya anasema kwamba ninaona kwamba mkono wa US uko hapa ili waweze kumwamini William Ruto. But anamwambia mbona tusiunda ajira katika taifa letu la Kenya ili vijana waweze kucontribute kwenye ukuaji wa taifa letu kuliko kuweza kuwapeleka watoto wetu pale, hatujui security ya huko inakuaje.
Unaweza ukamwambia nini William Ruto? Awaundie hizo kazi, muende pale, ama tuunde kazi zetu hapa nchini. Mimi kivyangu, they are wasting a lot of resources. Just imagine hizo pesa ambazo wanatumia kutangatanga kuunda rallies, wangeweza kuwaletea wananchi wawaundie kazi hata 2000 3000 wafanye. Ruto alisema eti kwamba kazi mtaani itarejea, sijaiona. Who bewitched Ruto? See you in the next video.